E bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe na umeendelea kuchukua muda wako kuhakikisha unatazama kila video ambazo tumekuwa tunaziposti muda wowote. E bana, mara baada ya michezo miwili ya hii leo ambayo ilikuwa ikipigwa katika viwanja viwili tofauti, tukishuhudia klabu ya Simba ikikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Coastal Union na klabu ya Yanga ikikubali bao 1-0 dhidi ya Biashara United. Msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara upo kama ifuatavyo. Klabu ya Simba imeendelea kushikilia nafasi ya kwanza ikiwa imeendelea kusalia na pointi zake 81. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 32. Young African wapo katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 80. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Azam FC wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 68. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Mtibwa Sugar wapo katika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya alama 49. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 34. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 5 wakiwa na jumla ya alama 48. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. KMC FC wanashikilia nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 46. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Singida United wanashikilia nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 44. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Ndanda FC wapo katika nafasi ya 8 wakiwa na jumla ya alama 44. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 34. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 9 wakiwa na jumla ya alama 43. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Kagera Sugar wapo katika nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya alama 43. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Mbao FC ambao wana jumla ya alama 43. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Ruvu Shooting wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 42. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 41. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Nafasi ya 14 inashikiliwa na Stand United ambao wana jumla ya alama 41 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 35. Nafasi ya 15 inashikiliwa na Coastal Union ambao wana jumla ya alama 41. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 34. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 33. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Biashara United ambao wapo katika nafasi hiyo ya 17 wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 34. Nafasi ya 18 inashikiliwa na JKT Tanzania ambao wana jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Mwadui FC wapo katika nafasi ya 19 wakiwa na jumla ya alama 37. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 35. Nafasi ya 20 inashikiliwa na African Lyon ambao wapo katika nafasi hiyo ya 20 wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 34. Ya bana, huo ndo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya mechi za hii leo Mei 10 mwaka huu 2019 kukamilika. Kumbuka michezo ya leo ilikuwa ni kati ya klabu ya Simba dhidi ya Kagera Sugar ambapo Kagera Sugar ameibuka na pointi 3 mara baada ya kuifunga klabu ya Simba bao 1-0, na mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Yanga ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Biashara United, na mchezo huo pia umekamilika kwa Biashara United kuchukua alama 3 kwa Young African mara baada ya kuweza kuwafunga bao 1-0. Endelea kukaa nasi kwa update na taarifa zaidi. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini ya video hii.